Msanii kutokea huko Nigeria, huyu si mwingine ila ni Kizz Daniel ambaye alikuwa anategemea kufanya show kubwa sana usiku wa kuamkia leo ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini kwa sababu ambazo bado hazijawa na uhakika ni kwa nini msanii huyo hakutokea kwenye show hiyo. Na tunafahamu show hiyo ilikuwa inakwenda kwa jina la Summer Amplified, na huyo msanii ndo alikuwa msanii mkubwa ambaye anategemewa kuperform hapo hapo, namaanisha huyo Kizz Daniel. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao wa hapa hapa nchini Tanzania ambao pia wao walikuwa wanatumbuiza katika tamasha hilo, akiwemo kama Marioo, Sarafina, Mabantu, Young Lunya, ambao wengi hao walikuwepo kwenye show na waliweza kuburudisha watu, lakini watu wengi walionyeshwa kuchukizwa na kitendo cha Kizz Daniel kuto kuonekana katika jukwaa hadi mida ya usiku sana, lakini pia hata huo usiku hakuweza kutokea na kupelekea watu kuanza kutaka kudai pesa zao, yani warudishiwe kile ambacho walikuwa wamekilipia. Na tunafahamu kabisa show hiyo kiingilio chake kilikuwa ni shilingi 80,000 za Kitanzania, hiyo ni nomo, lakini kwa VIP ilikuwa ni 150,000. Kwa hiyo watu wengi wanataka pesa zao zirudishwe bwana. Na mpaka hivi sasa sababu ambayo inatajwa tajwa kwa chini chini ni kwamba msanii huyo nafahamu alikuwa anatokea huko Uganda kwenye show na akaingia Kenya pale kwa ajili ya kubadilisha ndege ili kuweza kuingia nchini Tanzania. Sasa wakati yupo pale Kenya aliweza kusahau begi lake pale, inaonekana alichelewa ndege kidogo, na alipoingia kwenye ndege, ndege hiyo ilivyoondoka na begi lake likawa limesahaulika. Sasa haijajulikana begi lake liko wapi, lakini ndio sababu pia ambayo inatajwa kwamba huenda msanii huyo ndio maana hakutaka kwenda kuperform katika show hiyo ambayo iliandaliwa hapa nchini Tanzania, ambayo kwenda kwa jina la Summer Amplified. Sasa mpaka hivi sasa waandaaji pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa wamehusika na show hiyo bado hawajaongea jambo lolote, lakini kwa story ambazo zinaendelea, msanii huyo aligoma kabisa kuvaa nguo za Kitanzania na kutaka pewa begi lake hilo ambalo lilisahaulika huko Kenya. Lakini tutaendelea kusikiliza na kujua sababu ni ipi ambayo ilipelekea msanii huyo kuto kuperform, na tutaendelea kukujuza hapa hapa. Cha msingi hakikisha tu umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote kunapatikana kama Msasa Online. Na na mimi KEVOOHARD. Tutane tena wakati mwingine, sasa kisasa zaidi. Ciao.
Oh, damn you a biggie boy, waonyesha sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.